Sana, bila waandishi wa habari maisha hayaendi. Sisi hapa tunapambana sana maisha haya, tuna focus sana life ya kibongo, na nyie mna njia zenu ambazo mnapita. Kwa hiyo niko ndani na utaratibu wa Wasafi, lakini kwa heshima yenu nimetoka nje tena. Nyie ndugu zetu bana, kwa sababu tukiwa na mambo yetu sisi, matangazo yetu, tunazindua, watu wanasahau kwamba ukiwa na jambo lako tena mnaitwa nyie, watu wanasahau, na sio kwa ubaya, na Simba nawapenda sana sana, ndio mimi na mimi nimerudi nje hapo kwa heshima ya Simba.
Tunaenda kumaliza mwaka 2022, tunaenda kupokea mwaka 2023 usiku wa leo, na ndio siku ambayo imeandaliwa show kubwa ya Cheers. Unafikiri ni kitu ambacho
Kwanza nimevaa kizungu leo na chini na raba na nimekula suti fulani ya ndimu. Huyu si mwingine ni the number one Tanzania, JM International Mugilo. Papa Mugilo. Umri wake na kazi zake sawa sawa.
Bwana
Ana umri mkubwa, ana kazi kubwa. Kwa hiyo lazima uniangalie. Mimi nikivaa hivi bro, hakuna mtu yoyote anayeniweza mimi kwenda kuvaa, sio mimi, ni Mugilo.
mpaka leo
Na sio Mugilo, ni Diamond Platnumz. Ametupa heshima, ametuheshimisha vijana wake.
nisikia show ya leo inahusisha mavazi meusi.
Vazi nyeusi, nyekundu. Lakini kwa sababu ya ni show ambayo ya bei kubwa, milioni 7, milioni 5, huwezi ukapasia watu wavae hivi, hapana. Vaa upendeze, fuata kamera.
Kwa mara ya kwanza tumeona uhusiano na kazi vina mashup leo, na ambapo tutaona katika stage Zuchu na Diamond wana mahusiano, lakini pia wanafanya kazi katika stage leo usiku wao huu.
Sasa hizo ni za ndani kabisa. Unajua habari za ndani ambazo kwa uwezo wa Allah mtazijua suni. Waandishi wa habari wa Tanzania, mahusiano ya Zuchu na tajiri ikifikia time mtajua ni uongo au ni kweli. Uzuri wa mahusiano ni kama msuzi, huwa hajifichi. Kwa hiyo ikifika wakati mtajua. Kwa hiyo mna haraka sana. Wajua miaka ya nyuma ilikuwa msanii akinunua gari inakuwa ni story kwamba msanii fulani, mara mfano sasa Jay ana range, JD naye ana range, tena gari ni moja, lakini Diamond ameua zile story sasa hivi, amekuwa ana magari mengi, Rolls Royce, Escalade, kaona ni kitu cha kawaida. Kwa ndio msanii wa kwanza kuua story hizo. Kwa hiyo kama Diamond kaua story hizo, bro, tumpe heshima yake. Kuna wasanii sasa hivi wanalia, tunaonewa. Fanya kazi, weka hela, saidia watu. Msanii wa kwanza Tanzania hakuna kama Diamond, hakuna.
Tunaona wanaingia, tunaona wanaingia.
Diamond Platnumz
Tunaona wanaingia Red Diamond.
Bro, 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 bro. Nikikwambia Diamond ni habari nyingine bro. This is Diamond Platnumz. Ni tofauti na mtu yoyote.
Tupe salamu kwa niaba yetu tu hapo kwa sababu leo
Mwamba sio yule pale anawapenda sana. Mwamba yule anawapenda sana. Na roho mbaya ana. Yule pale Mwamba anawapenda sana na roho mbaya ana.
Chibu na Zuchu na plate number Simba
Muona gari zake, muona Rolls Royce, Escalade, V8, yani hizo hapo muona? Muona mizigo hiyo.
Safa.
Na wala haringi jamaa. Wala haringi mshikaji. Sio story tena. Sio story tena.
Sikia Monda na Vimba.
Mondi ya vimbi. Anapenda watu, anasaidia watu.
Uzuri zaidi tumeona jana Sallam SK aliweza kualika watu wengi and of course alimwalika Harmonize jana katika kuna kipindi kile cha Love Dive akasema bwana Harmonize aje waimbe ile wimbo wa Kwangwaru.
Mendes, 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 Mendes za ndani kabisa. Ana hela nyingi sana. Za ndani kabisa, za ndani. Ana pesa nyingi sana. Sasa unajua mtu akishakuwa na hela, maongezi yake, ukimuhoji, staili yake ya maisha, watu muone ishi nao, hawezi kuwa sana mtu ambaye ana hela. Sawa? Mimi hapa unioni ovyo, aidha uje Kariakoo, sehemu yangu ya kazi. Unioni ovyo, sio ni kuna Kibaa, sio Sinza, sio wapi.
Nani anaonekana obvious?
Kuna wasanii wapo wapo tu mtaani, sio gym, sio barabarani.
Inasemekana kwamba baada ya Sallam SK kuzungumza siku ya jana kwamba Harmonize anatakiwa afike hapa kwa ajili ya kuperform ile ngoma ya Kwangwaru, watasema labda Sallam SK anatafuta upepo, yani kuboost tukio hili la leo.
Sisi tumebrandi Wasafi, tukabrandi wasanii. Ifikie hatua Tanzania hii wazungumzie wasanii wa Wasafi tu. Na tumefaulu. Tumefaulu. Kuna wasanii sasa hivi wanalia. Su ni nini, su nani, su anaitwa kwa msanii gani anakata bata. Analia sasa hivi.
Alikiba yule mwenye show ile ana show Tanga, ana show Tanga.
Wanalia sasa hivi wasanii hao. Wanalia. Wanalia huko. Wanalia kwa sababu gani? Tumesema nchi hii itafikia hatua ni wasanii hao Wasafi tu. Huo umetoka, huo hujatoka.
Lazima uwe umetoka Wasafi. Na Diamond kafaulu. Huyo dogo Harmonize alikuwa Wasafi. Ni maziwa, mtindi, nyonyo la Simba.
No.
Ni maziwa, mtindi la Simba.
Nyonyo.
Lakini leo hii ndio show kubwa hii hapa. Milioni 7, milioni 5, milioni leo show kubwa hii haija kutokea. Kuna tatu ndani humo. Kuna Bella, kuna Khadija Kopa, kuna Zuchu, alafu kuna nchi yake Simba. Bro, acha kabisa mwanangu. Kama una bahati ya show hii leo, tia bando. Una bahati hii show ile kuiona, tia bando. Wewe ndugu yangu nakwambia kweli. Show hii ni kubwa sana, show kali, show balaa kabisa, show ambayo haijawahi kutokea. Oya bro, so mwamba ameingia hapa. Ubavu yuko Zuchu, ubavu yuko mwenyewe Simba. Amufikirie Zuchu ndo dadako yeye sasa. Ndio dadako yeye Zuchu. Yuko na mwamba mbele bana.
Tajiri.
Brother, leo hii sisi na kuibia siri. Leo hii muamala umeingia. Leo hii tajiri muamala umeingia. Tajiri. Leo muamala umeingia. Mwaka mpya huo Diamond. Kila mtu milioni 10 10.
Issa, hebu tuzungumzie issue ambayo Diamond alisema kwamba usiku wa leo atapanda jukwani na Simba.
Eh?
Ikoje hii bwana Issa?
Sasa kawaida hiyo. Diamond kama Simba huko kwenye ma TV. Mara kawaida tu wa Simba. Sio wamejaa mjini hapa Simba.
Tegemea kumuona Simba jukwani pale?
Njoo bro. Bro, tia bando. Show hujaingia weka bando. Kuwa live. Na sisi hapa Wasafi, shughuli ni ya kwetu hii. Shughuli ni ya kwetu. Na ndugu zangu bana, tuacheni masiara. Diamond mziki ameupa heshima kubwa sana. Hakuna haja ya kukaa sehemu mnaanza kumcompare Diamond na mtu mwingine. Haiwezekani. Huyu ni mwekezaji. Huyu ni mwekezaji.
Ndio. Zuchu anasema bwana aliwahi kushika siku moja simu ya Diamond akakutana kuna message nyingi zinamuumiza, ana wivu. Diamond kipenzi pia cha dada zetu hapa.
Za ndani tena hizo. Umeongea wewe sasa.
Si Zuchu jana?
Umeongea wewe sasa.
Zuhura.
Wewe Zuchu sasa.
Zuchu kasema.
Wewe ndio.
Nimenukuu.
Sio kweli. Bwana kwa love sana, nashukuru sana bwana.
Pamoja.
Mimi nawashukuru sana bwana. Nawapenda sana bwana. Mungu awajalie kila la heri, ifikie hatua show kama hizi mshuhudie live mkiwa ndani.
Naam. Sana na sisi tunatarajia uwezi kutoa cha nyuma tu kwa moja kwa moja mpaka ndani.
Kiukweli za ndani kabisa kuna utaratibu pale ambao ni wakadi. Na sisi tuko kwenye system ya Wasafi. Na ukipanguliwa pale upiti. Kuna watu sasa hivi hujawaona hapo. Walikuwa Wasafi hapo pale hujawaona.
Hawezi kutoka.
Ni utaratibu na system ya Wasafi.
Sababu shukrani sana.
Hivi ni kweli kwamba Mr. T ndio amemdhalilisha Diamond Platnumz ile ahadi ya kuja na ndege? Kwa sababu Diamond Platnumz jana alisema kwamba bwana Mr. T kanidhalilisha sana, lakini pia kadhalilisha media. Mr. T ni nani huyo?
Mimi sijui.
Za ndani.
Sijui. Mimi unajua mimi ni mkweli sana. Naongea na ninavyojua, sijua sema sijui. Mimi ni ISSA AZAM Mnyama.
Haya bwana.
Nawashukuru sana.
Shukrani sana.